Ugonjwa wa homa ya manjano husababishwa na virusi ambavyo huenezwa na mbu aina ya Aedes kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na vile vile kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo mnyama, binadamu, binadamu ukiwa nao, kwa hiyo mbu yule akimuuma mwenye ugonjwa na wewe ndio anaweza kukuambukiza. Na watu wanaofanya kazi kwenye misitu ndio huweza kuambukizwa kwa kung'atwa na mbu ambao hupata vimelea vya ugonjwa huo kutoka kwa wanyama wa porini kama nyani. Vile vile ugonjwa huu huambukizwa kati ya mtu na mtu pindi mtu mwenye virusi hivyo anapoumwa na mbu kama nilivyosema, na hatimaye kueneza kwa mtu mwingine. Dalili za ugonjwa wa homa ya manjano ni pamoja na homa, kuumwa na kichwa, maumivu ya misuli pamoja na mgongo, mwili kutetemeka, kupoteza hamu ya kula, kusikia kichefuchefu na kutapika, mwili kuwa na manjano, kutokwa na damu sehemu za wazi kama mdomoni, puani, machoni na tumboni, na wakati mwingine damu huonekana kwenye matapishi na kinyesi. Na ugonjwa unapokuwa mkali, figo hushindwa kufanya kazi. Kipindi cha kuonekana kwa dalili za ugonjwa huu ni kati ya siku 3 hadi 6 baada ya kuambukizwa. Na ndugu wananchi, kupitia kwenu wanahabari, ni kwamba ugonjwa wa homa ya manjano hauna tiba mahususi. Yaani huwezi kusema kuna dawa ya ugonjwa wa homa ya manjano. Ila mgonjwa aliyezidiwa huhitaji huduma ya karibu, ambapo mgonjwa anatibiwa kutokana na dalili zilizojitokeza. Kama ni homa, utatibiwa homa. Kama ni kichwa, kama ni maumivu, kwa hiyo zitatibiwa zile dalili. Lakini mara nyingi matibabu yanahusisha utoaji wa dawa za kushusha homa na kupunguza maumivu au kuongezewa maji mwilini kwa kunywa au kuwekewa drip. Na baada ya kupata taarifa za ugonjwa huo katika nchi ya Kenya, mnaweza sasa mkajiuliza nini ambacho Wizara ya Afya, serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya. Kubwa, tunaendelea kuchukua hatua zote stahiki, ikiwa ni pamoja na kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa watu wenye dalili za ugonjwa katika vituo vya afya vya bandari, viwanja vya ndege na mipakani, kwa wasafiri watokao nje ya nchi, na kuhakikisha kuwa wasafiri hao ambao wanatoka katika nchi zenye hatari wanakuwa na uthibitisho wa chanjo ya homa ya manjano kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini. Na katika bara la Afrika, nchi ambazo zilizo katika hatari ya kupata maambukizi ya homa ya manjano zinaonekana ni nyingi. Bahati nzuri Tanzania sisi hatukuwemo, lakini kuna Angola, Benini, Burkina Faso, Burundi, Kameruni, Central Africa Republic, Chad, Congo, Ivory Coast, DRC Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Gambia, Guinea, Guinea Bissau, Kenya, Liberia, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria, Rwanda, Senegal, Sierra Leone, South Sudan, Togo na Uganda. Kwa hiyo sisi kuanzia sasa hivi tangu tumepata taarifa, kwa hiyo abiria ambao wanatoka katika hizi nchi tumeshawaelekeza maafisa wetu wa afya mipakani kuhakikisha kwamba wana vyeti vya chanjo ya homa ya manjano.